Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy mara tu baada ya kumaliza tukio la kumvisha pete bibie Kajala Frida Masanja. Ni kwamba baada ya Harmonize kumvisha pete Kajala, tunaona kwamba ni issue ambayo kiukweli tulishaanza kuiexpect au tulishaipredict kwamba kwa muda kidogo tulishaipredict kwamba ita happen. Ni kwamba baada ya kumuona Harmonize amestruggle sana kwa muda mrefu na hatimaye akapata fursa au nafasi ya kuwa katika mahusiano kwa mara nyingine na Kajala. Basi moja kwa moja bwana tunaona kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli kwa upande wao, kwa sababu mpaka hivi sasa bwana tunaona kabisa kwamba ni dhahiri shahiri kwamba wawili hawa bwana wapo katika mapenzi mazito na Harmonize ameshamvisha pete, na ukiachana tu na kumvisha pete, kitu ambacho kinafuata ni kwamba bila shaka inaonekana kabisa kwamba bila shaka kinachofuata hivi sasa ni kwamba wawili hawa bwana kuna uwezekano wakaoana. Hii bwana imejionyesha, na kutokana na hilo basi katika swala la ndoa sasa watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba je, kuna uwezekano wa Harmonize kubadilisha dini au vipi mara tu baada ya kuvishana pete? Na wenyewe wamezungumza ni kwamba ndani ya mwezi mmoja tu, yani mwezi mmoja ukipita, kuna kuwepo na taratibu hizo za kufunga ndoa. Na MC aliyehusika katika shughuli hiyo ambaye ni MC Garabi bwana alizungumzia hilo swala akadai kwamba MC Garabi bwana alidai kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa hawa wawili kufunga ndoa hivi karibuni, na shughuli hiyo bwana ilikuwa ni poa kabisa. Na kitu ambacho amekizungumza MC Garabi ni kwamba ile shughuli ya engagement ambayo ilifanyika pale Serena ni kwamba ilikuwa ni shughuli ya masaa mawili tu, ambapo Harmonize amemlipa MC huyo Garabi kwa takriban milioni 3 za Kitanzania. Kwa ile shughuli tu ya masaa mawili, Garabi akiwa kama MC wa shughuli hiyo alilipwa milioni 3 za Kitanzania. Naam, baada ya hiyo issue nzima ni kwamba kitu ambacho kimefuatia bwana ni kwamba huyu mtu mzima bwana Harmonize ni kwamba hivi karibuni kumekuwa na tetesi kwamba amebadili dini. Ni kwamba kuna tetesi ambazo zimesambaa kwamba Harmonize bwana amebadilisha dini, lengo tu ni kuhakikisha kwamba anakuwa dini moja na Kajala ili kuweza kufanikisha swala hilo la ndoa kati yao. So hii bwana imejidhihirisha na watu wengi sana wameanza kujiuliza kuhusiana na hili swala baada ya kuona kwamba Harmonize akiwa anaimba nyimbo za dini ya Kikristo akiwa yuko na Kajala kwenye gari, hii ni Range Rover. Bwana tumemwona Harmonize bwana akiwa anaimba nyimbo za dini hiyo ya Kikristo kuonyesha tu kwamba ambapo watu wameanza kuhisi kwamba kuna possibility kwamba wawili hawa bwana wakawa na hiyo issue au wapo katika huo mchakato wa kubadilisha dini, kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba Harmonize anafanya kila kitu ili mradi tu kumimpress au kumfurahisha Kajala, ukiachana na kwamba ameamua amvishe pete na kutangaza ndoa hivi karibuni, lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize amefanya vitu vingi vingi sana ikiwemo kununua magari na vitu vingine kama hivyo, na kitu ambacho kinaonekana kama vile ni next thing ni kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize bwana akafanikisha swala hilo la kubadilisha dini ili mradi tu kurahisisha issue ya wao wawili hawa kuoana. Harmonize bwana alikuwa akiimba nyimbo za dini ya Kikristo. Hebu msikilize hapa kidogo akiwa yuko na Kajala kwenye gari.
Jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu.
Hiyo ni sauti ya ngapi?
Hiyo hii ni sauti ya nne. Roho, afu kuna roho yangu, roho yangu. Jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu.
Hiyo ni sauti ya ngapi?
Hiyo hii ni sauti ya nne. Roho, afu kuna roho yangu, roho yangu.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho hiyo ni moja kati ya video ambazo zimesambaa sana mitandaoni zikiwaonyesha wawili hao wakiwa katika mahaba mazito. Hapo namzungumzia Kajala pamoja na Harmonize mwenyewe. Lakini pia vile vile leo hii bwana kuna video nyingine zimemuonyesha Harmonize akiwa anamvalisha viatu Kajala, Harmonize akiwa yuko na Kajala wanafanya mazoezi, wakiwa wanacheza kikapu. Yani video ni nyingi sana, lakini zote hizi zinaonyesha tu jinsi gani wawili hawa bwana wanavyopendana.
Do I love flexing?
Ya
Boss.
Yeah, hayo ni mapenzi bwana hapo yanayoendelea. Mapenzi ni moto moto kweli kweli kwa wawili hawa, yani Harmonize na Kajala. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Lakini tukizungumzia issue ya Harmonize, possibility ya yeye kubadilisha dini ni kwamba imekuwa ni kubwa sana, kwa sababu kwa mfano hapa katika hii video ni kwamba watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maneno yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Abi Kubanga ameandika kwamba bwana mwache aendeshe mwenyewe gari lake, ameandika hivyo Abi Kubanga. Lakini pia vile vile kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana mdogo mdogo tu mwisho itaeleweka. Huyo ni Official Mtani amekuja kuandika hivyo kwamba mdogo mdogo lakini mwisho itaeleweka. Lakini kuna mtu mwingine amesema bwana kiukweli watu ambao kiukweli ambao ni mashabiki wa Harmonize na wapenzi wa kapo hii bwana, wameonekana kufurahishwa na kile kitu ambacho wawili hawa wanakifanya. Of course kuna mtu hapa, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao, kama huyu hapa anaitwa Yamun Kiza anasema kwamba bwana yani Rajabu next year atakuwa na jina lingine Cristiano, hata dalili zishaonekana. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Allah amnusuru insha Allah. Huyo ni mtu mwingine amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Mercy Abu ameandika kwamba bwana to God be the glory. Kuna mtu hapa anaitwa Rehema TZ anasema bwana karibu katika ulimwengu wa Christianity. Yani huyu hapa yeye amemkaribisha moja kwa moja Harmonize katika ulimwengu wa Kikristo. Yani amemkaribisha Harmonize kuingia katika dini ya Kikristo. Hicho ndo kitu ambacho tumekuwa tukizungumza kitu ambacho tumekuwa tukizungumza kwamba kuna possibility Harmonize akabadili dini, na tunaona kama hivyo dalili au ishara ndo kama hizo zimeanza kuonekana. Lakini hii sio kitu kigeni, kwa sababu hata hivyo Harmonize ameshawahi kufanya mpaka remix ya nyimbo za dini, kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu. Lakini kutokana na mapenzi ambayo yuko nayo kati yake yeye na Kajala, watu wamehisi kama vile ili ndoa ifanyike, basi kuna possibility wawili hawa wakawa dini moja, na kuna possibility kubwa zaidi ya Harmonize kubadilisha dini kuwa Mkristo. Okay, huyu hapa anaitwa Cluvenity amesema kwamba kiukweli huyu Harmonize sasa hivi atabadilishwa jina, ataitwa Johnson hivi karibuni. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana Harmonize, huyu anaitwa Knowledge MC underscore amesema kwamba kiukweli Harmonize sasa hivi atabadilika jina, atakuwa Emmanuel. Yani hapa ni kwamba mambo ndo kama hivyo nilivyokuambia, mambo yamekuwa ni moto, kila mtu amekuwa akipredict jina ambalo Harmonize atabadilishwa hapo atakapoamua kuwa Mkristo. Anaweza akawa Rogers kwa sababu Rajabu na Rogers ni zinaendana by the way. Lakini ukiwa kama mdau, wewe unazungumziaje swala hili? Unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.